Unataka umiliki wapi? Si ashatawala? Wewe unajua nataka nifanye harusi nzuri. Itafanyikaje bila vita? Sio vita ya dakika mbili, ni kuzipanga. Unajua hii kanisa wanapenda mifungo. Ndio yenyewe, ndio chakula chetu. Yesu akasema chakula chetu ni kufanya mapenzi ya yeye aliyetutuma, sio githeri na maharage na ugali. Hiyo ni ya hapa. Yaani hiyo ni hapa duniani. Utashangaa ukienda mbinguni, ule mwili ulitunza, ukishatoka ndani ya mwili unajiuliza, na hii ni nini? Hii ndio nahangaikianga hii. Yaani wewe enda mochari wakati mwili inatolewa kwa drawer, sijui utadharau mwili. Mimi nakwambia, mimi nimetembea yani. Naenda. Yaani kuna mahali tulienda tukafunguliwa. Kijana kingine kandugu ka AP David, niliambiwa nikakatoe. Mamake akaogopa, nikamwambia na mamangu, enda umtoe umpeleke mochari sijui gani. Nikamwambia na siende na mamake na AP apigiwe. Nikamwambia hao wakienda watafia pale. Mama akaniambia enda mwanangu, enda. Nikamwambia naenda. Mimi nikachukua Pastor Sami, nikamwambia tunaenda hatuendi. Akaniambia si ndio kazi yenyewe. Kuna dadangu mmoja ako Mombasa akasema mimi vile niko huku naona hata mimi naweza enda na nyinyi. Nikamwambia fine, hivyo unajisikia uko na kaena je, twende. Tukaenda. Tulipofika tu kwa gate ya hospitali, hata hatujaenda mochari. Akaanza kuniambia najisikia mimi naona hivi, tafadhali mniruhusu mimi nitawangoja pale. Nikamwambia ngoja. Kwa nini hii safari si ya wenyewe, si ya aina yako? Nikwambie kule tunakoenda waoga hawana mahali. Yaani nataka uamke kama jeshi la Bwana. Nataka uamke kama shujaa wa Bwana. Biblia inasema kuwa na ushujaa mwingi, sio na uoga. Kuwa na ushujaa mwingi, sio nusu. Tena unajua najisikia kama naogopa, najisikia kama sijisikii. Kama hujisikii kaa, ufie hapo. Kaa hapo. Ufie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio baadaye tukaenda. Kaambia Shami tunaenda mpaka kule. Ni mimi nilikuwa najua mpaka hapo. Na tukapata yule ambao ako in charge. Nikamwambia tumekuja kuchukua, kuna mtu tumekuja kuomba hapa, tunataka tumuite. Akaniuliza, eh? Nikamwambia kuita alafu tupeleke mahali. Mnaita alafu mpeleke? Hiyo sijawahi sikia, lakini anaitwaje? Nikamwambia anaitwa fulani. Kaingia ndani. Tumesimama hapo sisi tunaongea tu. Nasema hapa kitaeleweka leo. Hapa mtu lazima atoke. Na huyu akitoka, hata hao wengine tunaona wamefungiwa. Unajua drawer zimepangwa hivi. Naambia hata huyu atatoka, huyu atatoka, huyu atatoka. Lakini kakikataa sasa hapa ndio shida. Sasa wengine hawatatoka. Kaambia wewe twende tufanye. Akawekwa kwa meza. Yaani anaanikwa kama nguo. Vile unaanikanga nguo kwa kamba. Anakuambia wewe, oh, siwezi kwenda kanisani sina nguo mingi. Oh, nguo weka. Unahangaikia mwili. Hujui umuhimu na ubaya wa mwili. Mwili mwenyewe unaweza ukakwambia huendi mbinguni yoyote na utaenda. Kinachokufanya usiende ibadani ni mwili. Usiwaze ni wewe. Mwili wenyewe unakwambia leo umechoka bwana. Leo huko umekula lunch, huko umekula supper jamani. Hey, kaka kwanza upike breakfast. Uendi kanisa. Unakuondoa pole pole kwa mapenzi ya Mungu. Nakwambia kuna baridi leo. Kwanza wakati vile kuna baridi baridi jamani, wacha pastor understand. Ukinipigia atakwambia I understand. Unajua na understand nini? Kule unaelekea naelewa. Ndio nakuelewa. Naelewa. Unajua pastor leo kazi ilikuwa nyingi sikuweza kuja. Unajua kulikuwa na baridi jana, tumefanya kazi mpaka very late. Very late. Umekuwa Yesu ambao Yesu alikuwa analala mlimani, anapiga maombi mpaka asubuhi, na alafu akitoka pale anaambia wanafunzi wake twendeni. Piga injili siku nzima. Angalau unalala saa 6, angalau umelala saa 7, umelala saa 8, bado unasema kuna baridi. Inamaanisha Pastor, you know, mama unaelewa eh? Yani, I just understand. Yes, I understand. Naelewa kule unaelekea wapi. Na mimi nakwambia sio kuzuri. Tuamke. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tukaenda tukaita kijana. Tukamuita. Fulani njoo, njoo, njoo. Ametandazwa pale kwa meza juu. Nikakwanza nilimshikashika kichwa hivi na tunywele tunakaa tu dreads. Nikamuuliza, sasa wewe umeamua kuondoka hivi hivi? Hata hujakula ujana, huna mke, huna watoto, mamako hujamsaidia na unaondoka. Si uamke, rudi. Piga joo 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 joo, wachawi wanamshikilia, pasua, vunja, ponda, bomoa, piga, vunja, sambaratisha, moto, fire, mashimo fire, makaburi fire, mashamba fire, pasua ngome zote, angani, kwenye mwezi, kwenye jani, kila mahali, mashimo, pasua, gerezani, fire. Kaita njoo njoo njoo, 30 minutes haitiki mtu. Nikamwambia, tukasema haijatosha, tuongezee, tukaongeza dakika zingine. Nikamwambia pastor, sasa mimi imeshatosha. Si amekataa. Si wazi hajasikia, amesikia. Lakini amekataa. Itisha ambulance. Kijana apeleka mochari. Amen. Najaribu kukwambia tuna kusudi. Unachokihangaikia si cha dhamana sana. Sio cha dhamana sana. Simaanishi usitunze mwili wako, usivae vizuri, kwa sababu hapa duniani una uhitaji. You need that body. Ufufue wafu una uhitaji, sababu roho haiwezi kufufua roho. Lazima uwe ndani ya mwili ndio uite njoo. Lazima uwe ndani ya mwili ndio upige injili, lakini mwili huu usikutenge na mbinguni. Majeshi, majeshi. Huyu anaambiwa awe shujaa ndio aweze kuwaridhisha watu wa Mungu. Amen. Hapa anaambiwa kitabu hiki kisitoke kinywani mwako. Hiyo ni ahadi. Mungu anasema hii kitabu, maana ahadi ambazo ziko hapa zisiondoke. Hii ni torati ikae ndani yako. Amen. Kwa nini? Hii ndio itakuwezesha kumiliki. Hii ndio inawezesha kukufanikisha. Maanake neno la Mungu ndio ufanikio wako. Vile uko na neno la Mungu ndani yako kwa wingi, ndio baraka zako zinakuja kwa wingi. Amen. Ujue baraka sio tu physical, baraka pia ni rohoni, ni za rohoni. Amen. Ni kitabu cha Kumbukumbu, tumesoma Kumbukumbu 19:14. Kumbukumbu 19:14. Maandiko ina, sasa mimi naongea kuhusu tunaivuka mipaka tuliyowekewa. Sawa eh? Kuivuka mipaka niliyowekewa. Kwa hivyo tunaona mtu anaweza akawekewa mipaka, ila Mungu hataki mipaka iondolewe. Mipaka sio jambo la mwilini, ni jambo la rohoni. Wewe uko na maisha ambayo Mungu kabla hajakuleta hapa duniani alikusudia uje uishi. Alijua nampeleka hapa mwaka wa 19 maybe 80 ama wa 19 maybe 70 ama wa 2000. Ataingia shule, atazaliwa mwaka fulani, ataingia shule kati ya mwaka huu na mwaka huu amalize primary, kati ya mwaka huu na mwaka huu aende secondary, kati ya mwaka huu na mwaka huu aende form 4, kati ya mwaka huu kama ni system za mbeleni mpaka hapa amalize form 6, baadaye aende university asome miaka yake ile, ama akimaliza pia atafute kazi alafu aendelee na masters. Akimaliza masters bado anaendelea na kazi kule, anapata promotion, ameingia kwenye ndoa, amefanya kazi ya Mungu, amrudi aendelee na PhD ama aendelee na doctorate. Najaribu kukwambia maisha ya kila mtu imepangwa, lakini sasa kunao ambao kazi yao ni kuondoa mipaka. Ile ni mipaka ambayo Mungu alikuwekea na kwamba utaishi katika mwaka huu na utaishi miaka hii. Utaishi mwaka huu, kuanzia mwaka huu ndio utazaliwa, utakufa na 70 years ama utakufa na 80 years ama utakufa na miaka 100 ama utakufa na miaka 120. Amen.
Ile span of life ambayo Mungu alikusudia akakuwekea alama na akaagiza malaika walinde ile mipaka, walinde ile mipaka. Sasa ukiangalia kitabu cha Kumbukumbu sasa, Kumbukumbu la Torati 19 mstari wa 14. Maandiko inasema usiondoe alama ya mpaka wa jirani yako waliouweka watu wa kale katika urithi wako utakaorithi ndani ya nchi akupaye Bwana Mungu wako uimiliki. Naona Mungu anasema usiondoe alama ya mipaka ya jirani yako. Kwa hivyo Mungu alikuwa anajua Mungu ana mtu anaweza akafanya nini? Akaondoa mipaka ameweka Mungu, shetani anaweza akaondoa kupitia wakala wake. Ataondoaje? Kwa sababu shetani ako na uwezo wa kuchungulia rohoni akajua huyu mtu ambaye anazaliwa atakuwa mtu wa aina gani. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 2, wakati Yesu alizaliwa katika Bethlehemu zamani za mfalme Herode, maandiko inasema mashariki, kutoka mashariki kukaja wise men. Sawa sawa, eh? Wale majeshi, wale magi, wale yani ni wachawi wale, wakatoka mashariki wanakuja kumwabudu. Lakini nia yao ilikuwa nini? Wakasema tuliona nyota, kwa maana tuliona nyota kutokea mashariki, nasi tumekuja kumwabudu. Nia yao actually haikuwa kuja kumwabudu, walikuwa wezi wa nyota. Kuna wezi wa nyota na nyota pia ziko rohoni. Majeshi ndio inaonyesha kusudi la Mungu kwenye maisha yako litakuwa nini. Ile nyota ikiwa nzuri, ikiwa inang'aa sana, inakurahisishia utendaji wa kazi ambao Mungu alikusudia ufanye. Majeshi. Mungu anasema wasiondoe. Kumbukumbu la Torati 27:17. Kumbukumbu la Torati 27:17. Na alaaniwe aondoe mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme amina. Ukiangalia pia kitabu cha Ayubu. Ayubu 24 na mstari wa 2, maandiko inasema wako wasiondoae alama za mipaka, kuyachukua makundi kwa jeuri na kuyalisha. Huyu ni Ayubu. Ayubu kwa maisha ambayo aliishi, aliangalia maisha yake tangia Ayubu ya kwanza, akaangalia mambo ambayo alipitia, akaangalia vitu zote ambavyo alikuwa amefanya, akasema kufiwa na watoto, kuharibikiwa, ndoa imeharibika, magonjwa, balaa, ng'ombe na farasi zote zimekufa, zingine zimechomwa na ng'ombe na moto, kondoo wamechomwa, farasi wameibiwa na Waseba. Akaangalia akasema, wako waondoao alama za mipaka. Akaangalia mwili wake uko na nini? Na magonjwa, ako na boils. Boils inaitwaje? Majipu. Akajua hapana, aliyeniwekea hii majipu nia yake ni nini? Ni kunitesa baadaye nife mapema, nife kabla sijaona wajukuu, nife kabla sijatimiza kusudi la Mungu, nife kabla sijatajirika, nife kabla sijafanya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu. Akasema wapo waziondoao alama za mipaka, ambao kazi yao ni kuyachukua makundi kwa jeuri na kuyalisha. Ayubu hiyo hiyo 14 mstari wa 5, maandiko inasema kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yako unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Kumbe mtu anaweza akawekea alama za mipaka asiyoweza kuipita. Aha. Ayubu 38 mstari wa 10 na 11. Ayubu 38:10-11. Maandiko inasema nikaiagiza amri yangu, nikaiwekea makomeo na milango, nikasema utafika mpaka hapa, lakini hutapita. Hey, hey. Na hapa mawimbi yako yaletayo yatazuiliwa. Kumbe mtu anaweza akawekewa nini? Alama, na miguu yake ikazuiliwa asiweze kupita. Rohoni wewe unaona ni sawa, lakini kumbe mtu rohoni anaweza. Mwilini unaona ni sawa, lakini kumbe rohoni mtu anaweza akawekewa alama, anaweza akawekewa makomeo na milango, anaweza akawekewa mipaka na akaambiwa hapa hutapita. Ulikuwa Miaka 70, lakini wakaondoa alama za mipaka. Baada ya kuishi miaka 100 anaishi miaka 50. Wakafuta ama wakaondoa alama za mipaka yake, badala ya kuishi miaka 80 akaishi miaka 50, miaka 40. Na ukiuliza utasikia dunia, kwa sababu dunia imezoea kuridhishwa, wamezoea kuambiwa. Utasikia watu wamekuja wameuliza, alihangaika ni nini ilimfanya afe? Kawaida ya wanadamu ni kuridhishwa. Aliumwa na kichwa wiki 2, Alafu tukampeleka hospitali akawa hali kitu. Alafu akawa mnyonge mnyonge, udhaifu udhaifu, baadaye akatuacha. Umeridhisha watu, akasema na kweli ameondoka, kweli imepasa akapumzike na amani, ameteseka. Nini? Wewe hujajua ya kwamba kunaye alichungulia rohoni, kuna mchawi, kuna mganga, kuna msoma nyota, aliona yule mtu akiendelea kuishi, kwa sababu maybe Mungu alisema huyu aishi kutoka hapa, akifika miaka 50 anunue viwanja, akifika miaka 50 anunue mashamba, akifika miaka 50 anunue trailer ndio ziweze kusaidia, akifika miaka 60 atajirike zaidi, akifika miaka 35 aoe, azae watoto. Wana uwezo wa kuchungulia wakaona huyu kule anaenda atafanikiwa. Watafute namna ya kuweka mipaka yao. Kwa hivyo wanaondoa mipaka ile Mungu aliweka, wanaweka mipaka yao, wanapunguza, wanaweka mipaka ya maisha mafupi. Na ndio unaona Ayubu anasema wameniwekea makomeo, wameweka mipaka miguu yangu isiweze kuvuka. Leo sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kila alama za mipaka ya maisha yangu iliyoondolewa leo naiondoa, naiondoa, naiondoa kila alama za mipaka ya maisha yangu iliyofutwa ama ikaondolewa leo kwa damu ya Yesu naiondoa, na waondoa waliovuta mipaka yangu, na waondoa, na waondoa mtu yeyote, mchawi yeyote, mganga yeyote aliyeondoa alama za mipaka yangu ili mimi nisivuke, nife mapema, nisifanikiwe, nisitende kusudi la Mungu. Leo nampiga, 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 nampiga mchawi yeyote, mganga yeyote, mjumbe yeyote wa kishetani aliyeondoa alama za mipaka yangu ili mimi nisipate baraka zangu, nife mapema, nihangaike, niwe mgonjwa, niteseke. Nampiga, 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 nampiga aliyeweka alama za mipaka irakabo, ili mimi nisisome, ili mimi nihangaike, ili mimi nisiendelee. Leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, namshambulia, nampiga leo, nampiga leo, nampiga leo kwa jina la Yesu. Na leo ninavuta alama za mipaka yangu, naivuta upya, naivuta upya, naipanua, naipanua, naipanua leo, naipanua leo kila alama za mipaka yangu iliyoondolewa leo naipanda kwa damu ya Yesu, na ninaivuta mpaka niishi na kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yabezi. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:9 na 10. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4 mstari wa 9 hadi 10, maandiko inasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Ukiangalia huyu ni mtoto mmoja ambaye amezaliwa na mama mmoja, anakapewa jina Yabesi.
Mamake wakati anamzaa akasema, nimepita mambo mazito, nimekuwa na mahangaiko, sijapendwa na mume wangu, sijapendwa na watu, nimedharauliwa, nimeteseka, nimekuwa na tapika tapika, nimekuwa na mashida na mashida. Kwa hivyo huyu mtoto sasa nataka nimpe jina ya kuonyesha matatizo ambao nimekuwa nikipitia. Manake ni nini? Tayari kwa kufanya lile amewekewa mipaka ya kwamba wewe maisha yako yote itajaa huzuni, wewe maisha yako yote itajaa mateso, wewe maisha yako yote itajaa balaa. Kwa hivyo mamake amemwekea jina, akampa jina Yabezi. Maandiko inasema huyo Yabezi, mamake anasema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Tayari amewekewa mipaka, asikawahi jua furaha, asijue kuwa na amani ni nini, asijue kuwa na amani ni nini, asijue kuwa na furaha ni nini. Maandiko inasema huyo Yabezi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu. Hozi yangu manake nipanulie mipaka yangu, expand my territories. Kuna territories, kuna mipaka ya watu ambao badala ya kuwa imepanuka imedidimizwa. Yaani wewe unatakiwa ubarikiwe sana, unatakiwa ubarikiwe kweli kweli, lakini baraka zenyewe huzipati. Kwa nini? Kunaye anajua huyu ni mbarikiwa wa Bwana, huyu maisha yake ni ya baraka, huyu maisha yake ni ya amani, huyu maisha yake ni ya furaha, huyu maisha yake itakuwa na baraka tele. Akavuta mipaka, akakujaza huzuni, akavuta mipaka ufe mapema. Sema, mimi sitakufa mapema, sitakufa mpaka nitimize kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Sitakufa, sitakufa. Na mtu yeyote aliyepanga nife kabla ya wakati niliyokusudiwa na Bwana, leo afe yeye, afe yeye kwa jina la Yesu. Ninafuta tarehe za kifo, ninafuta tarehe za kifo, nazifuta na mwezi wa kifo na mwaka wa kifo, nafuta leo, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Natangaza kufa, sitakufa bali nitaishi na kusimulia matendo makuu ya Bwana. Amen. Unaona, huyu anaomba Mungu, amejua kwa huzuni niliyowekewa. Mtu mwenye huzuni tayari hana amani. Mtu mwenye huzuni inamaanisha ako na matatizo mengi. Huzuni huja na mashida mengi. Huzuni huja na kutofanikiwa pia. Huzuni huja na kutolala usiku. Ndio unaona kuna watu wakienda kulala ananigwa usiku, akiamka amechoka kweli. Kwa nini? Amelala akinigwa na wachawi. Ndio akilala anaanza kupunguziwa hewa, inakamatwa, inaanza kumenywa menywa hivi, anakosa kupumua. Anaamka akiwa anastuka stuka usiku mzima halali. Kwa nini? Kwa sababu kunaye amepanga aondoke. Kunaye amepanga amuondolee alama za mipaka. Mtu akisema unajua ni chakula ambayo tunakula ndio inasababisha tufe mapema. Jiulize, Kenya tu ndio mnakufa mapema, ni chakula? Ni mafuta kweli? Mbona China na teknolojia zao mingi, utapata kama mama kama mzee kama kingine niliona kama na 135 years, lakini kwa majimu bwana kako sawa yani. Gym. Wewe ukifika 40 hata kukimbia huwezi. Yo! Yo! Hata ukisikia tuko na sports day wanaanza kusikia sports day siku hiyo Shepherd sports day umetangaza sports day, please that day sitakuwa available. Niko na safari. Kwa nini? Mwili unakataa. Mipaka imeshavutwa. Ili hivi lazima ujue mipaka yako, kunaye ana uwezo wa kuivuta. Jiulize, kwa 50 mbona usikimbie? Kwa 50 mbona usiwe yani? Hey! Bwana Yesu asifiwe. Yaani 135 years wapata kamchaina. Yaani ni watu wa kama tu mazoezini yani. Juzi nilikuwa naendanga mapema kiwanjani. Kuna mzee alikuwa anakuja pale siku za kwanza kwanza wakati kulitangazwa corona. Alipokuja pale alikuwa na tumbo kubwa, alafu alikuwa na kama mzee. Nikaita timu nikamuuliza timu, kukwambia ukweli. Alafu nikarudi nikaonyesha Paul, nikauliza, niwaulize huyu baba mko sure atatomboa hii mambo yetu hapa? Akaniambia, mama atafanya. Nikamwambia siku namuoni ni mzee. Akaniambia lakini atafanya. Nikamwambia wacha tuangalie. Mimi nikaendelea naenda tu. Naenda tu kila siku naniona tu. Wakati siendi ujue siko karibu. Kila wakati niko pale. Kila siku niko. Na nakwambia the last month niliona huyo mzee. Yaani amerudi kijana. Pita pale yani amevaa tunini twake yani anapita pale mbio. Nikaangalia nikasema mzee alijua siri huyu. Bwana Yesu asifiwe. Tumbo hakuna. Ile uzee haipo. Anakuja pale anapiga round zake mbili. Na sasa amefungulia simu ndio iende ikimpea kawimbo ya kumuentertain. Nafikiri ni radio. Nasikia taarifa za habari, Hata ukisikia watu wameuawa Garissa, kambi la jeshi limevamiwa, siku na mshtuko wa moyo. Kwa nini? Amekaa vizuri. Hiyo ni mwilini. Amen. Lakini pia rohoni kunayo. Amen. Maandiko inasema ya kwamba Ayubu akajua huyu jamaa huyu Yabezi akamlingana Mungu wa Israeli. Na mchana wa leo tuko na sababu ya kumlingana Mungu wa Israeli. Tuko na sababu ya kumlingana Mungu wa Israeli. Maandiko inasema akamlingana Mungu wa Israeli na kumwambia, lau ungenizidishia hozi yangu na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Alijua kwa huzuni huu Mungu na mkono wa Mungu hauko pamoja nami. Aliangalia maisha yake akasema, kwa huzuni niliyo nayo Mungu hayupo hapa. Kwa huzuni niliyo nayo siwezi nikafanikiwa. Kwa huzuni niliyo nayo inamaanisha kunaye ambao mipaka yangu ameshaiondoa, anataka kuniondoa mapema. Leo tunataka tuseme hatuondoki mapema mpaka tutimize kusudi la Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Not unless wewe unataka kuondoka mapema, lakini mimi hapa nataka nikwambie ya kwamba haondoki mtu, haondoki mtoto, haondoki kijana, haondoki mtu yeyote hapa. Majeshi wa Bwana haondoki mpaka tutimize kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Simama kidogo, asema siondoki. Hey! Simama, simama wewe, sema haondoki mtu hapa kwa jina la Yesu. Sema haondoki mtu hapa kwa jina la Yesu. Sema wao ndio wataondoka. Haondoki mtu kwa huzuni, haondoki mtu kwa magonjwa, haondoki mtu kwa mateso, haondoki mtu kwa kifo cha mapema, haondoki mtu kwa kuroga, haondoki kwa jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Naomba ukae. Maandiko inasema baadaye maandiko inasema akawa mwenye heshima kuliko nduguze. Unataka heshima wewe? Mlingane Mungu wa Israeli. Unataka heshima wewe? Unataka Mungu akubariki kweli kweli kama Yabezi? Maana aliomba, hakuomba Mungu nibariki. Mimi nataka tutoke kwenye ile maombi yetu ya kitoto kitoto ya kwamba Baba, naomba unipe chakula, naomba unipe chakula, unipe maji, unipe nguo. Anza kuomba sasa, Baba wa mbinguni, naomba wewe unibariki kweli kweli. Yaani sisi lazima tupe baraka za kweli. Kama wewe hutaki, wewe kaa. Lakini nakwambia hivi, kama Mungu aishivyo, mimi Pastor Lydia lazima nizione baraka za Mungu. Lazima, na sio baraka moja. Mimi lazima nitembelee baraka za Mungu za kweli kweli, na sio baraka za gari moja, sio baraka za nyumba moja, sio baraka za kanisa ndogo, lakini ni baraka za kweli kweli. Majeshi, majeshi. Isaya 10. Isaya 10, fungua Biblia yako.
Shabo kutulika boshaha na makaya rabu. Ndio kuna kazi, kuna watu ambao ni wachawi. Wachawi kazi yao ni kuondoa alama. Yaani mchawi yeye hataki kuona unaendelea. Ndio wakala wa shetani wale. Na ndio unaona Biblia kwenye Mathayo, kwenye Biblia kuna mahali Mungu anasema tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi, kwa sababu wapo wachawi. Hakika atauawa, watapigwa kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao. Hiyo ni kitabu cha mambo ya Walawi 20:27. Yaani wachawi wapigwa kwa, yaani ukanimaji Mungu hajasema shetani piga mawe. Kama Biblia yako imeandikwa hivyo. Robi, hey, Biblia yako imeandikwa tupige shetani mawe. Unaona watu, kuna watu wanakuanga kwa kandini fulani wanasema shetani, hii saa ya kupiga shetani mawe, unaona kila mtu na mawe, yani ati wanapiga mawe. Unajua nyinyi hamtembeangi. Tembea ujionee mambo. Wapo. Mimi nishaenda nikapata kandini fulani Hiyo Biblia inasema wachawi wapigwe kwa mawe mpaka afe. Na hiyo hiyo Biblia kitabu cha Kutoka 22:18 maandiko inasema usimuache mwanamke mchawi kuishi. Jiulize kwa nini Mungu ana hasira na wachawi mpaka anasema wapigwe kwa mawe wafe, kwa sababu ndio wanakulaza. Unaona ukija kanisani umechoka tu. Lakini ukisema saa hii kila mtu kikombe ya chai, unaona mtu ameamka. Haleluya. Lakini nikisema kaa chini tusikie neno la Mungu, wote ni wagonjwa. Mpaka anakula miao ovyo ovyo. Kwa nini? Wachawi. Yaani umerogwa mpaka umerogwa. Hakuna possibility mpaka wajukuu wamerogwa. Mpaka wewe mwenyewe useme hii ya staili hii nakataa. Majeshi majeshi ya hii nakataa. Sijaja hapa kufa maskini. Kama umekuja kufa maskini hapa. Hey, mchungaji Mathias, ati uondoke hivi hivi yani. Unajua kuna mazishi zingine hata zina aibu. Yaani kuna mazishi zingine yani mazishi zingine zina aibu yake. Mtu amekufa pale ni mtu mzima, yani ni mwanamke ama ni mzee, alafu unasikia eulogy isomwe. Alafu unasikia wazee wanasoma. Eulogy inasomwa na fulani. Alafu anayesoma anasema na aliyetuacha alizaliwa mwaka huu, alafu akaenda primary school, alafu baadaye akapata mpenzi wake akafa. Amekufaje sasa huyu? Ana mpenzi wake, ana mpenzi aliyeachwa hana njia, ako confused. Kwa nini? Kwa sababu hata kusudi la Mungu halijaonekana. Ndio maisha yako ijae amani, ndio maisha yako ijae furaha. Lazima ushughulike na walioondoa alama za mipaka yako. Ayubu akasema, kwa maisha niliyo nayo, kwa maisha niliyo nayo Robinson, kwa kukodisha nyumba huko sio mapenzi ya Mungu, kwa kuishi maisha ninayoiona, maisha ya shilingi 2, maisha ya 200, maisha ya 1000, hii sio maisha ya kwangu. Kwa umri huu, kwa magonjwa haya, kwa kutolalalala huko, kwa kuhangaika huko, kwa kutozaa huko, kwa kutolewa huko, kunaye ameondoa alama za mipaka yangu, kwa kunyanyaswa huko, kwa kuonewaonewa huko, kwa kufungafunga biashara huko, kunaye ameondoa, kunaye amecheza cheza na alama za mipaka yangu. Leo lazima nimshughulikie alama za mipaka yangu walioondoa, leo nawashughulikia kwa damu ya mwana kondoo. Aliyeniwekea magonjwa nife nikiwa mchanga, leo nampasua. Aliyeniwekea mateso, leo nampasua. Aliyefanya nisizae, leo nampasua. Aliyeniwekea mateso, aliyefanya nisisome, aliyefanya nisiolewe, aliyefanya nisifanye maisha yangu mazuri, aliyeniwekea huzuni, aliyeniwekea mateso, leo nampasua, leo nampasua, leo nampasua. Pasuka shabo kotora kaposaiki na makayarabo ikaposaha na makataraba.
Yabo shahana makatara bo. Hii kababababa. Yakaboshana makatarabo. Yesu akasema, akawaambia wanafunzi wake, nawaambia nilimuona shetani ameanguka kutoka juu kama umeme. Na mchana wa leo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, kuna mashetani ambao wameondoa alama za mipaka yako, kuna machoka, kuna wachawi walioondoa alama za mipaka yako. Mchana wa leo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, na waona wanaondolewa, na waona wanayumbayumba, na waona wanafiatuka, na waona wanafiatuka. Waliosema ufe mapema, naona wanakufa wao, ili andiko litimie ya kwamba achimba shimo atatumbukia mwenyewe na abingirisha jiwe litamrudia kwa jina la Yesu. Shabokotorakaboshaikanamakayaraba hibokotorakaboshahanamakatarabo. Isaya 10 mstari wa 12 hadi 13. Isaya 10 kuanzia mstari wa 12 hadi 13. Naenda kumalizia. Shikabora katalikabo. Isaya 10 na mstari wa 12 hadi 13. Basi itakuwa Bwana atakapokuwa ametimiza kazi yake yote juu ya mlima Sayuni na juu ya Yerusalemu, nitakayadhibu matunda ya kiburi cha moyo wake mfalme wa Ashuru. Mfalme wa Ashuru ni Syria. Syria, sema Syria. Yeah, it's Syria country. Na ujue Syria ni taifa ambalo lina historia kubwa sana la mambo ya Biblia. Anasema moyo wake mfalme wa Ashuru na majivuno ya macho yake, mstari wa 13. Kwa maana amesema, kwa nguvu za mkono wangu nimetenda jambo hili, na kwa hekima yangu, maana mimi nina busara, nami nimeiondoa mipaka ya watu. Soma Biblia yako nione. Hebu sema nami nimeiondoa mipaka ya watu. Kumbe mipaka ya watu inaweza ikaondolewa. Kumbe mipaka ya maisha yako mema inaweza ikaondolewa. Haijatosha, anasema hivi, nami nimeiondoa mipaka ya watu, nikazitenga akiba zao. Akiba yako ikitegwa unabaki nini sasa? Ambaki fukara. Hapo pale yani, Baba Mungu, kwa jina la Yesu, naomba baraka zangu Bwana, naomba unibariki. Anakubariki. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Waefeso 1:3, atukuzwe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote, kwa baraka zote, kwa baraka zote. Kumbe baraka zako zimetengwa kwa baraka zote rohoni katika Kristo Yesu. Zako zimeshaachiwa. Unaomba Mungu akupe baraka gani? Ashakubariki. Hujala njana, lakini Mungu anasema nishakubariki. Uko mgonjwa hukulala vizuri kwa sababu ya kuliwa na kuondolewa hewa na wachawi, lakini Mungu anasema nimekubariki. Watoto hawaendi shule juu ya school fees, lakini Mungu Yehova akiwa kwa kiti chake cha enzi anasema mimi Yehova nimekubariki. Hata umefungiwa nyumba na landlord asubuhi, lakini anasema nimekubariki. Ila kunaye ambao maandiko inasema ameondoa alama za mipaka yenu. Kumbe kunaye. Kwanza, for your information, sio maskini. Mfalme, rais, gavana, wazee wa nchi wa mji, wale wazee wa nyumba kumi. Nafikiri waanze kuwapiga sasa vizuri. Umewanyamazia sana. Sasa kuachilia marisasi sasa. Wajua wakati mwingine nikiona kumenyamaza sana naonanga sio kuzuri. Napenda wakati nasikia kuna rusha rushwa ndio tuanze kuzipanga. Na nasikia Maria sana niambia hatukulala. Kwa nini kunao waliingia kanisani? Wakati unasema tuzipange vizuri. Kwa nini utulivu ukiuona uko na ni already ni lugha. Kwa utulivu huu tuko njiani. Mimi napenda Biblia. Siku moja jamaa mmoja anaulizwa ushauri. Anaitwa Ahithofeli. Anaulizwa, mzee, unasemaje kuhusu kumshambulia mfalme Daudi?
Fulani mzee anakuanga kwa sababu ameshapigana akachoka, anakuanga ametulia, amerelax. Na mimi najuanga ametulia wapi. Sasa saa hiyo ndio time nzuri ya kupiga. Kisha baada kukitulia siku nzuri. Heri wakati unapigana, kwa sababu unajua akili zao zikoje, unajua wana mpango gani. Mama, ukiona ndoa haina vita, usijua siku nzuri, anza kuvuruga mambo ndio kuibuke mambo. Hey! Usipofanya hivyo sofa center haikuji. Usipofanya hivyo sufuria mpya haikuji. Sema ikuje kwa huyo mzee. Na maanisha kunao wameshikilia hiyo pesa yenu. Wapasue, wakiachia utaona mzee amekuja na TV mpya. Amesema niliona TV kwa hii nyumba ni necessity. Wewe uko hapo unajua nangojea. Analeta. Ingekuwa hata sile. Kwanza naenda natoka hapo kwanza bila hata kitu ya kubadilisha, naenda nakaa kwa jirani. 2 weeks. 2? Hapo kipiga simu hunipati. Sababu najua saa ile unapigana. Na make sure saa fulani hapa hanipati. 2 weeks ndio niamshe mtu. Ndunde liamke. Majeshi majeshi. Unajua mandunde ya rohoni lazima yaamshwe. Yaani kuna wamama hapa ni mandunde ya kutoka mbinguni. Ila washawekwa kwenye hali ya comfort ya kwamba hata asipoomba anajua nimeombewa. Au hey, tuamke. Sema amka. Pia aliye karibu na wewe amka. Mwambie hey, wewe ondoa usingizi mgeukie. Mwambie amka, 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 amka. Saa ya kulala imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema mfalme wa Ashuru akaondoa hebu tusomee inasemaje? Akasiondoa nini? Anasemaje? Mfalme wa Ashuru 13, hebu soma hapo.
Kwa maana asema,
Kwa maana asema, ehe. Anasemaje? Anasemaje huyu mfalme wa Ashuru?
kwa maana asema, kwa nguvu za mkono wangu nimetenda jambo hili, na kwa hekima yangu, maana mimi nina busara, nami nimeiondoa mipaka ya watu, nikaziteka akiba zao.
Nimeondoa alama. Umeondolewa alama za mipaka. Utaishi mapema, utakufa mapema. Nani anataka kufa mapema hapa? Tuanze kuandaa mambo za mapema. Tukukuja kukusindikisha. Nani anataka kuishi miaka mingi? Maandiko inasema hivi, nataka unisikie. Maandiko inasema mfalme wa Ashuru aondoaye alama za mipaka. Alipoondoa haikutosha, akasema na akiba zao nikaziteka. Sasa Shepherd, unajua tu vizuri mimi nataka nifanye kazi. Niishi miaka 100, mimi ni Shepherd Peter. Niishi miaka 100, nione watoto wangu, nione wajukuu, nione vitukuu, na zaidi ya yote nikiwa namtumikia Mungu niwe na mali nyingi za kubariki watu wa Mungu, niwe na mali nyingi ya kutumikia Mungu, niwe na mali nyingi yangu kukula na watoto wangu kula. Alafu kunatokea mwingine anasema nimeondoa alama zake na nikateka akiba zake. Inamaanisha nini? Ya kwamba yule ni mchawi, yule ni mganga, yule soma nyota. Anaweza kuwa rais lakini rais mchawi, anaweza kuwa gavana lakini gavana mchawi, anaweza kuwa chifu lakini chifu mchawi. Ndio hataki kuona unaendelea, ndio hataki kuona unaolewa, ndio hataki kuona unakaa na amani kwenye ndoa yako. Amekuwekea huzuni, amekuwekea mafikira mengi, ndio unaona hulali vizuri usiku. Ni kwa sababu gani? Ameshaondoa Jeshi. Unajua Mungu anasema hivi kwenye kitabu cha Yeremia 29:11. Mungu anasema, maana nayajua mawazo nayowawazia ninyi, asema Bwana, mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Inamaanisha kumbe Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yetu. Yaani Mungu kama yeye haufai kumlalamikia. Kulalamikia Mungu ni kupoteza. Kwa nini? Yeye anasema, behold I know the plans that I have for you, says the Lord. Plans to give you a future and a hope. Plans to prosper you. Kwa hivyo Mungu ana kusudi kubwa, ana mpango mzuri wa kukutajirisha wewe, wa kukupa maisha mema wewe. Na Biblia hiyo hiyo inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia za wakosaji, wala hakai ama haketi katika baraza la wenye mizaha, kwa sababu sheria za Bwana ndizo zimpendezavyo, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji ama kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, na kila alitendalo litafanikiwa. Maanake Mungu ana mpango mzuri, ana mpango wa kukufanikisha wewe, ana mpango la uzae matunda kila wakati, wakati wa kiangazi, wakati wa mvua, wakati wote Mungu anataka uzae matunda mema. Mungu anataka ufanikiwe, ufanikiwe kwenye masomo, ufanikiwe kwenye afya, ufanikiwe kanisani, ufanikiwe utokapo, ufanikiwe uingiapo, watoto wako wafanikiwe, maisha yako ijae mafanikio. Hey, lakini wapo waondoa mipaka. Wapo kazi yao ni kuondoa mipaka, mpaka wapigwe, mpaka warudishe. Sema leo mipaka yangu lazima irudishwe kwa jina la Yesu. Naona maandiko inasema nitayainua macho yangu nitazame milimani. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiyeuacha mguu wangu usogeshwe, asisinzie akulindaye. Hey, Bwana ndiye mlinzi wangu, Bwana ni uvuli wangu wa mkono wa kuume. Anasema Bwana atakulinda na mabaya yote. Majeshi, majeshi. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Huyo ana mpango mzuri. Kama amesha hapa, nitakulinda utokapo na uingiapo, nitakulinda mimi Mungu nitakubariki. Anasema ukitazama milimani, msaada wako utatoka wapi? Maanake msaada wako hauko kwa ndugu zako, msaada wako hauko kwa wazazi wako, msaada wako hauko kwa pesa zako, msaada wako hauko kwa hekima yako, bali msaada wako ukatika Bwana. Ila waondoa mipaka wako pale. Anajua msaada wako uko wapi. Anajua ana msaada. Lakini wako pale wamesema tuondoe mipaka tuone. Leo tutawapasua. Leo tutawapasua. Leo tutawapasua vipande vipande kwa mamlaka ya jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Yaani nilikuwa nasoma andiko likanifurahisha, lakini likanichanganya tena. Kwenye kitabu cha Mika, yani ati kunao kazi yao ni kuchuna. Mungu anasema wanachuna ngozi. Ngozi ya watu wangu. Mtu anakuchuna ngozi wewe anataka uishi. Hey, ati chuna ngozi ya watu wangu. Alafu wanafunga hirizi kwa leso zao. Wapo ni wachawi wale. Wakati amekufanyia hivyo, manake anataka akuone umeingia kaburini haraka haraka, spidi. Wacha watoto wachanga, sema hafi mtu hapa. Kwa jina la Yesu. Yaani kunao wanafurahia, anasema next. The other time tulienda mazishi na akina, ili tulikuwa na akina Shepherd Peter na akina Eva. Wale tulienda. Mzee mmoja akasimama.
Sijawahi sahau, ni muda. Lakini yani mzee anasimama anasema, na wasalimia wote. Akasema sasa vile mnaona hii nalo limetufata ni kawaida sasa. Hata tunajua wiki hii siku fulani tutaenda kwa fulani. Na hata hiyo ikiisha tunajua kuna mwingine naye atapumzika. Na hata Jumanne pia hiyo ingine mjiandae, kwa sababu kuna mwingine naye atatuacha. Hajawacha, lakini huyu mzee anasema kunaye atatuacha. Manake ni nini? Wameshachungulia rohoni, akaona huyu atafanikiwa, huyu atasaidia familia yake, huyu akiwepo watoto wake watasoma. Kwa bidii hii nyumba yake watu hawatalala njaa. Kwa bidii hii lazima atanunua pickup ya kazi. Kwa bidii hii hawa lazima watatajirika sana. Kwa bidii hii hawa watu watatumikia Mungu na watafanikiwa. Kwa bidii hii mega church itajengwa. Wakapanga, wacha tuanze kuondoa alama za mipaka. Sema hauondolewi wangu. Kuna mtu mmoja ambao aliondolewa alama za mipaka. Mmoja aliondolewa alama za mipaka. Alipoondolewa akawa hana maamuzi yake. Yaani yeye anaishi popote, convenient. Utaisoma wakati wako kitabu cha Marko. Marko 1, Marko 5. Kuanzia mstari wa kwanza, alikuwa anaitwa Mgerasi. Yule Mgerasi alikuwa kichaa, ila hakuzaliwa akiwa kichaa. Amen. Lakini huyu Mgerasi, maandiko inaelezea vile alikuwa. Siku moja Yesu akawa amefika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Ndiye alipokwisha kushuka chombani akakutana na mtu. Sema mtu. Sio mnyama, sema mtu. Kwa hivyo ni mtu anayeondolewa alama za mipaka, mtu. Sio mnyama, ni mtu. Kwa hivyo huyu naye ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Ametoka wapi? Makaburini, mwenye pepo mchafu. Manake huyu kunaye alimwangalia, akachungulia, akaona future yake, akajua huyu jamaa number 1 atupiwe mapepo. Jua ukiwa na Yesu kuna mambo moja, jambo moja huwezi ukafanya. Mapepo haiwezi kukaa ndani yako. Ukiwa na Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mashetani hayawezi kukaa ndani yako, ila wanaweza wakaelekezwa wakulinde wewe. Naambiwa, huyu ni fulani anataka kwenda kutafuta kazi wapi? Kwa Mkorea. Mwendeni mbele, ingia yule ambao atakuja kuwaita kwa gate, anaenda anapachikwa ndani. Na wewe uko kwa ule msururu umekuja kutafuta kazi pale. Zamu yako ikifika, kwanza anakuangalia hivi. Najua hata sikuna haja ya kukuongelesha. Anaingia na anafunga gate, na wale waliitwa ndani wanaambiwa ingieni ndani, wewe unabaki pale. Sio nasema jamani, niliamka na leo niliamka na bad luck. Inaitwa bad luck. Inaitwa na Kiswahili? Bahati mbaya. Ni leo ilikuwa bahati mbaya, nikajaribu tena. Natoka hapa unaenda kule walikuanga mkubwa pale. Na huko unaenda. Leo naona leo si nimeamka na nimeshukuru Bwana kwamba Mungu, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa sababu leo nitapata kazi. Leo nipate kazi. Bwana nakushukuru, haleluya. Najifunika kwa damu ya Yesu. Kweli damu ya Yesu iko juu yako. Lakini alama zimeondolewa. Naenda pale tena. Tena kwa anaita Lisa, anaita, ukipigiwa zamu yako anakuangalia anakuuliza, wewe umetoka wapi? Unajua mimi kwanza wachawi saa hiyo wamekushikilia mpaka mdomo uongee. Unajua mimi nimetoka tu hapa Watala. Umetoka hapa tu Watala me. Unatakaje? Ninataka kazi. Kazi gani? Kazi yoyote. Naambia hapa hatuna kazi inaitwa yoyote. Enda kwanza.
Next. Anaitwa wewe unaachwa hapo. Kwa nini? Unataka kazi imeadvertisiwa inaitwa yoyote, haipo. Kwa nini? Wameweka mipaka. Yaani alama za mipaka yako imeshaondolewa, usipate kazi. Natoka pale nasema mimi naona leo, yani maisha ni aje? Wacha niende mimi nataka uniombee niolewe, nioe. Kuja kesho. Baada ya kuja saa ile mmekubaliana huji. Kuja after that unakuja 1 hour after. I'm very sorry, nilichelewa lakini nimeona nikuje. Pastor, you understand. Malaika wa neema ashaondoka. Wa kuondoa mipaka. Atakuwa anafanya tu somersault. Kwa jina la Yesu naomba upate kazi. Hutaipata. Kwa nini? Number 1, hata saa ile mlikubaliani huji. Nataka kuja wakati unatakiwa unataka. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka tushughulike na alama za mipaka. Kunao ambao mipaka yao imeshaondolewa. Kunao wamewekewa mpaka wameondolewa wakapangiwa wafe mapema. Leo tunawashambulia waliopanga hivyo kwa jina la Yesu. Na tunatangaza watakufa wao kwa jina la Yesu. Kila alama za mipaka waliotuwekea leo tunataka tuziondoe katika jina la Yesu. Alama zozote walioondoa, mipaka wakaondoa wakakuwekea mateso, mipaka walioondoa wakakuwekea magonjwa, wakakuwekea huzuni, wakakuwekea kifafa, wakakuwekea kutolala, leo tutawapasua vipande vipande na maisha yako itanyoka kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa. Kwa damu ya Yesu. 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 Leo nawashambulia wote walioondoa alama za mipaka yangu, na washambulia leo, na washambulia leo walionipandia magonjwa, walionipandia mateso, walionipandia huzuni, walionipandia magonjwa. Anza kuwashambulia sasa. Yapo kotoraka baba. Kuondolewa alama za mipaka inamaanisha kuna kitu umewekewa ambao sio ya kwako. Umewekewa magonjwa, umewekewa mateso, umewekewa huzuni, haufanikiwi kufanya jambo lolote, ndoa yako haina amani, maisha yako kwa jina la Yesu. Sema nyota, piga hawa mganga wa kienyeji, piga, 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 piga. Anza kusema na wapiga, na wapiga wote. Yapo kotora kama baba, ponda, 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 pasua ngome zao, piga, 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 piga wachawi, piga wote, waondoa alama za mipaka yako. Pendwa, pasua, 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 ya baba, baba, baba.
Yandoroboshakapa yandorobo, yandoroboshakaparabo, yandoroboshakapa, yandoroboshakaparabo, yandoroboshakatarabo, rishakaparabandoroboshakapa, yandoroboshandoroboshakapa, yandoroboshakaparabo, yandoroboshakaparabo, rimamabandoroboshakapa, yandoroboshakapa, walioniondoa mpaka, waliondoa mpaka zangu, yandoroboshakapa, naofanya vita nao, naofuatia leo, napiga leo, wachawi wote leo, yandoroboshakapa, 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 rimamabandoroboshakapa, napiga leo, wachawi wote leo, waliondoa mipaka zangu leo, napiga, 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 piga, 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 napiga, piga, piga, mashakapa, ya mashakapa, aliendelea mipaka za elimu, mipaka za afya, mipaka kwenye ndoa, ya mashakapa, mipaka za huduma, ya ndogo shakapa, yaliyokomea leo, piga, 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 wachawi wote leo, washirikina, ya maendeleo, ya shakatarako, ya mashakapa, nafanya vita nao, napiga leo, napiga leo, napiga leo, napiga, napiga, navunja leo, navunja leo, navunja leo, navunja, vunja, nakanyaga, kanyaga, napasua, pasua, waliosimama Napiga ya ma raba shakapa, napiga, nafanya vita naona nawasambulia kwa moto wa Bwana leo leo ya watekete teketeza, nateketeza, nateketeza wote wote wote, watekete kwa moto wa Bwana. Ya natuma moto, naachia moto leo kwenye anga lote, kwenye anga ya ndoro walipoka wakaona mpaka zangu, nateketeza, nateketeza ya ndoro ya mashakapa ya sha raba shama rabo shakapa ya ndoro shakapa ya ndoro shakapa, na wasakasaka wote walionda mipaka za huduma yangu, na wasakasaka, na wasakasaka ya ndoro shakapa ya ndoro shakapa ya ndoro shakapa, na pona na pona na pona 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 pona, piga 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 ya ndoro shakapa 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 ya ndoro shakapa, na panua mipaka zangu wale yakapa, naondoa kwenye njia zangu walio wasimama mbele yangu kama mlima wema. Imeandikwa, unani wewe mlima mkuu mbele ya Zerubabeli utafanywa kuwa nchi tambarare. Leo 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 waliosimama mbele yangu wakaweka mpaka zao ya ndoroboshakapa ya wakanichorea mistari. Leo navuka, leo navuka, navuka mistari niliyochorewa, navuka mipaka walioniwekea leo leo leo, navuka leo, navuka leo. Imeandikwa, kwa msaada wa Bwana taruka ukuta, kwa msaada wa Bwana talifuatia jeshi, nami nafuatia majeshi yote ya mapepo ya mashakaba, majeshi yote ya mashetani walioshikilia maisha yangu leo wakaniwekea mpaka leo, napiga piga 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 leo, piga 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 leo, leo napiga, navuta mipaka yangu kuelekea mashariki, mipaka kwenye afya, mipaka kwenye huduma yangu, mipaka kwenye elimu. Leo leo navuta, navuta, navuta mipaka yangu kwa jina la Yesu Kristo. Yandoroboshakapa, yandoroboshakapa.
Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa na waondoa wote waliovuta alama za mipaka yangu, wakanipandia balaa, wakanipandia magonjwa, wakanipandia mateso, wakanipandia nuksi, wakanipandia huzuni. Leo kwa damu ya Yesu nawapiga, nawapiga leo, nawapiga leo, waondoa alama za mipaka yangu, nawapiga, anza kuwapiga, nawapiga, piga, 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 waondoa alama za mipaka yako, piga wote waliosema hutaoa, waliosema hutafunga harusi, piga, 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 piga wote waliosema utakufa mapema, piga, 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 waliopanga kukuhangaisha, waliopanga hutafanya kazi, hutapata kazi nzuri, waliosema hutazaa, waliosema hutafanikiwa.
Tuyapande, tujipandie mipaka mingine. Ulikuwa ufe mapema, sasa ni kuvuta mipaka. Utakufa na miaka 100, miaka 80, miaka 120. Leo tunataka tupanue. Tunaona Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli, akamwomba ampanulie mipaka yake, ampanulie hozi lake. Anasema, maandiko inasema nipanulie hozi langu. Leo tunataka tupanue, panua hozi lako, panua afya yako, panua mipaka ya afya, mipaka ya mafanikio, mipaka ya ndoa njema, mipaka yetu tunataka tuipanue. Panua sasa kwa damu ya Yesu, na ipanua. Anza kujitangazia, nitaishi miaka mingi, nitafanikiwa, nitafanikiwa. Yeyote aliyekaa mbele ya mafanikio na mpasua, aliyekaa kwenye masomo na mpasua, aliyekaa kwenye biashara na mpasua, anayezuia promotion na mpasua, aliyezuia mega chache na wapiga leo, na wapasua, na waondoa wote walionipandia magonjwa, na wapasua, na wapasua, na wapasua, walionipandia mikosi na wapasua vipande vipande, sambaratika wote, pasua, pasua wote, ponda wote, ponda ngome zao, vunja, vunja uwezo wao, nguvu zao za rohoni wanazozitegemea, ponda zote, vunja zote, sambaratisha, sambaratisha zote, sambaratisha zote kwa damu ya mwana kondoo. Anza kuvuta mipaka, anza kujitangazia, nitapanuka, nitafanikiwa, nitaishi miaka mingi, nitafanikiwa, nitafanikiwa mimi, sitakufa kabla ya wakati, nitaoa, nitazaa, nitafunga ndoa njema. Irakatarabo yamakayarabababa robokotorakaboshaikaramakayaraba. Ongea, wacha kunena ukiwa umefunga kinywa. Yabokotorakababa ikabara babababa robokotorakababa, huku unanena kwa lugha, huku najitamkia, jitamkie, jitamkie maneno mema, jitamkie baraka. Anza kujitamkia kwa damu ya Yesu ya kwamba mimi nitazaa, mimi nitafanikiwa, mimi nitaishi miaka mingi, ndoa yangu itakuwa na amani, nitasoma, nitafanikiwa. Irakataraba, sitakufa kabla ya wakati. Yaborakatarababa robokotorakaposhaika, mbele yako, fyeka yeye anayezuia, pasua yeye kwa damu ya Yesu. Irakatarabo ya baba baba baba, mega chachi itajenga, mega chachi itajenga, nitakuwa na afya, nitasoma shule, nitasafiri nje ya nchi, nitafanikiwa, nitanunua viwanja, nitanunua magari, nitanunua gari, nitanunua gari, nitanunua ndege, nitafanikiwa mimi, nitafanikiwa. Jitamkie mafanikio. Wewe ni nabii uliyetoka kwa Mungu, anza kujitamkia sasa. Tamka, tamka, tamka leo, jitamkie yapo katarabo imamabababa. Aliyekaa mbele yako fyeka, aliyekaa kama kizuizi, pasua yeye, pasua yeye, pasua aliyepanda magonjwa, rudishia balaa zake, rudisha nuksi zake, rudisha mauti yake, kifo rudisha kwake kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Irababababa, anza kulazimisha milango ipanuke, milango funguka, milango funguka. Mtume Paulo akasema, nimefunguliwa milango mkubwa sana wa mafanikio, lakini wako wengi wanipingao. Kila mfalme anayenipinga, kila gavana anayenipinga, kila mchungaji anayenipinga, nampasua vipande vipande, nampasua, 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 nampasua. Anayekupinga pasua yeye, anayezuia baraka, anayezuia mafanikio, pasua yeye. Mwanabiashara anayezuia, anayeroga kazi yako, pasua yeye. Anayeweka hirizi kwenye kazi, anayekalia bakuli ili aroge kazi yako, aroge nyumba yako, pasua yeye. Anayeroga kwa mlango wako usiku ukiwa umelala, pasua yeye, pasua, pasua yeye kwa damu ya Yesu. Anayeroga mume wako, anayeroga mke, anayeroga watoto, pasua, pasua yeye na maumbo yake, fyeka, fyeka, fyeka wote. Irabababa. Indorobokotorakapo, yabababababa, rabokotorakapo, shahana makataraba, ponda, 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 pasua yeye kwa jina la Yesu, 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 pasuka chia, pasua chia, pasua chia kwa jina la Yesu. Shababababa, rabakatarabababa, robokotorakapo, shahana makatarabo. Yeyote aliyekaa mbele yako, fyeka, fyeka, fyeka. Aliyekaa mbele yako anasema hutafanikiwa, piga, piga yeye, pasua ngome zake, pasua wote. Ya baba baba baba, mama mama baba baba. Yeyote amekaa kama Ya ukoo, kila majoka wa ukoo wanaomtesa, washirikina wa ukoo, mchawi yeyote wa familia, na kuamrisha toka, achia kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake huyu, achia maisha yake huyu, achia kwa damu ya Yesu, njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kutoka shimoni, kutoka kwenye chungu, kutoka nyumba ya ndani, njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kutoka madhabahuni, njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, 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 njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na wote mnaomtesa binti huyo, mahali ulipo unamfuatia na kioo cha kichawi, leo nakipasua kioo cha kichawi, napasua kompyuta za kichawi, na kupasua kila mitandao yote mnaoitumia kumfuatilia huyu, na ipasua vipande vipande, na itia giza. Na wewe unamshikilia leo, kwa damu ya mwana kondoo imeandikwa, jina limewekwa chini ya mti, na mti wowote usiozaa matunda utakatwa. Leo nakutangazia wewe unamtesa, ukatwe na usiishi tena kwa jina la Yesu. Riba katarabo yabo shana makatarababa yabo rakatarababa. Ondoa alama yashikilia mipaka yake na walazimisha achia. Wachawi mlioshikilia alama zake, mmeondoa alama za mipaka yake na walazimisha toka, achia, achia alama za mipaka yake, mwachie afanikiwe, mwachie afanikiwe. Ikabora katarabara yabo shaikana bakayara bababa indorobokotorikabosha bakayara bababa. Roho ya uchawi pasua, achia, toka, achia maisha, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu. Shababababa, sema kwa jina la Yesu, alama zote za mipaka walioondoa leo narudisha, leo narudisha, leo narudisha, leo narudisha, leo narudisha, leo narudisha. Afya yangu narudisha, mafanikio narudisha, furaha yangu narudisha, baraka zangu narudisha, kazi narudisha, utawala narudisha, baraka narudisha, narudisha, narudisha. Anza kurudisha, narudisha nyota, narudisha nyota, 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 njoo, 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 njoo. Anza kuita baraka zako, anza kuita watoto wako, anza kuita mafanikio. Njoo, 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 njoo. Naita baraka njoo, naita ufanisi njoo, naita akili njoo, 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 naita mafanikio njoo. Kwa jina la Yesu, mshangilie Bwana Yesu na makofi, makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa natangaza baraka na mafanikio juu ya maisha yangu. Kuanzia sasa mipaka yangu naipanua, naipanua mipaka ya mafanikio, mipaka ya ushindi, mipaka ya afya njema, mipaka ya furaha, mipaka ya maisha marefu naipanua, mipaka ya masomo mengi naipanua, mipaka ya utajiri, mipaka ya utajiri, mipaka ya hekima na mafanikio na kumcha Bwana naipanua. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa najitangazia mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Yeyote atakayerudi kuondoa mipaka ya maisha yangu, kufa na afe, kufa na afe kwa jina la Yesu. Na mimi nitastawi, na mimi nitafanikiwa. Na wewe unayetuangalia online, kwa mamlaka ya jina la Yesu, yeyote aliyeondoa alama za mipaka yako ili ufe mapema, leo nampasua vipande vipande. Aliyekupandia balaa, aliyekupandia mikosi, aliyekupandia nuksi, aliyekupandia fitina kazini, nampasua vipande Nampasua vipande vipande kwa mamlaka ya jina la Yesu aliyekutupia uchawi ili usitulie, na mfyeka na uchawi ule na uteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu aliyekuondoa mipaka ili usiolewe, ili usizae, ili usioe, na mpiga, na mpiga, na mpiga, na mpasua vipande vipande, na mlazimisha leo aachie maisha yako, akuachie leo. Kuanzia sasa afya ya mipango, afya yako ipanuke, ubarikiwe, ufanikiwe, uwe na afya njema, kazi yako ianze kuongeza mapato, iwe njema, ulipe vizuri, biashara yako ipanuke, maisha yako ijae baraka, ijae amani, ndoa yako ijae amani, ndoa yako ijae amani, watoto wako wasome, watoto wako wasome, na wewe ufanikiwe, na maisha yako ijae baraka za Mungu. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa natangaza ushindi na baraka tele kwenye maisha yangu. Kuanzia sasa hivi nyota yangu ya mafanikio ianze kung'aa, ianze kung'aa. Nyota yangu ya mvuto, ya kupendwa, ya utajiri, ya maisha mema, ya afya njema, leo ing'ae, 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 ing'ae kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, Baba Mungu, kwa jina la Yesu naondoa kila kifuniko chote cha kishetani mtu huyo aliyefunikwa nacho, na kipasua vipande vipande, kifuniko zote za kichawi, vifuniko vyote vya mateso, vifuniko vyote vya kuonewa, vifuniko vyote vya kichawi kazini, kwenye njia, maishani mwake, na ya chana chana leo, na yapasua vipande vipande vifuniko vyote na vichana chana kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Yeyote atakayekaa mbele yake kumzuia tena, leo nampasua, leo namfyekelea mbali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na leo nalazimisha milango yake ya baraka, milango yake ya mafanikio, milango yake ya ndoa njema, milango yake ya ushindi, milango yake ya baraka iachiwe, iachiwe, iachiwe na walinzi wote wa ngome, walinzi majoka, walinzi mapepo, na wafyekelea mbali leo, na wafyekelea mbali leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia sasa natangaza baraka, natangaza ushindi, natangaza mafanikio juu ya kila moja wa watu hawa. Maisha yao istawi na istawi na utele, kama vile Yabesi aliomba akasema, laiti ungenipanulia mipaka yangu na kunibariki kweli kweli. Leo natangaza baraka kweli kweli juu ya kila mmoja wetu kuanzia sasa, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mtu sema amen. Mshangilie Bwana Yesu upa